Rais William Ruto alizungumza akiwa kule nchini Congo. Sasa Rais William Ruto anawataka wafanyabiashara nchini kujinufaisha kutoka kwa uhusiano wa karibu uliopo kati ya Kenya na taifa la Congo. Akizungumza kwenye kongamano la biashara lililoleta pamoja wawekezaji kutoka Kenya na Congo mjini Brazzaville, Rais Ruto amesema kuwa mataifa haya mawili yataweka mazingira mazuri yatakayowawezesha wajasiriamali kuwekeza chini ya mfumo wa eneo huria la biashara barani Afrika, huku akiwashauri wafanyabiashara kupanua biashara zao ili kuchangia ukuaji wa nafasi za kiuchumi na ajira.
We will be discussing matters to do with the empowerment of young people through training and education. We want to align the training of our young people to the needs of industry and how we can twin the technical skills. We will also be discussing matters to do with infrastructure, from roads to matters to do with rail, and these are all important components
Il s'agit là de composantes importantes
that drive business enterprise
qui conduisent les entreprises et les affaires et par le secteur privé.
by the private sector.
Ceux qui veulent investir pourront investir directement ou en partenariat avec les collègues congolais.
So those who wish to invest in Congo, they may do it straightforwardly or in collaboration with partners from Congo.
Et nous verrons ces questions de détail tout à l'heure.
So we're going to tackle all these points soon.
Et nous comptons sur nos autorités pour nous faciliter les aspects réglementaires de transfert des marchandises et des biens, des services.
So we rely on our authorities to facilitate us the transport of people, of services and everything.
Mtazamaji, ni taarifa ya asubuhi ya leo. Mwendo wa baadaye kidogo, Rais William Ruto alifika kwenye ikulu ya Palais du Peuple mjini Brazzaville akiwa na rais wa nchi hiyo Denis Sassou Nguesso huyu na kuzungumza na wanahabari. Rais William Ruto akiweka wazi tu kuwa taifa la Kenya na lile la Congo limetia saini mikataba inayolenga kupanua ustawi wa kiuchumi ikiwa ni mikataba 18. Mikataba hiyo ni pamoja na ushirikiano katika biashara na uwekezaji, nishati, teknolojia ya habari na mawasiliano, usafiri, usalama, elimu miongoni mwa mengine. Rais William Ruto vilevile akiweka wazi kuwa Kenya na Congo zimekubaliana kuondoa vizuizi vya visa ili kurahisisha usafiri huru wa watu. Bila shaka ni mambo yanaendelea nchini Congo Brazzaville, Rais William Ruto akiwa anaendeleza ziara yake nchini humo.